That's it. That's it. So easy, you know. So easy. I like it.
Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameamua tena kuwa mfano wa kuigwa baada ya kuweza kuchanja chanjo COVID-19, yani uviko 19. Harmonize tayari naye ameshachoma chanjo ya corona huko Arizona, Marekani. Harmonize katika Insta story page ya Instagram yake, kwenye Insta story ameweza kupakia clip hiyo ya video ikimuonyesha akichanja chanjo hiyo ya corona, na akaweza kuandika haya pana kunukulia: "Calling all Kondegang FC, let's do this. Sisi vijana ndio mfano na kipaumbele cha taifa. Let's do this to end corona. My people, let's go." Unaona ya akamalizia hivyo. By the way, congratulations kwake kwa sababu ana inspire pia vijana wenzake. Lakini pia Harmonize huyu huyu ameweza kutudhihirishia sana, kututhibitishia kwamba hayupo single tena, yuko kwenye mahusiano na mahusiano hayo yako in privacy kabisa. Hatujajua sasa amekubaliwa baada ya kwenda Marekani ama akiwa kwa Marekani ndo bidada huyo ambaye tunaamini ni kutoka hapa tu Bongo Bongo, kwa sababu ameandika kitu katika Instagram page ya DJ7 baada ya DJ7 kuposti clip ambako alimisi ile show alikuwa anambembeleza mtoto wa kike. Sasa akaandika, "Ningekuwa single enzi zangu ungeenjoy jana. Ukubwa huu mi wa kulala saa 4 na bembeleza." Aka vimoji vya kucheka. DJ7 Worldwide akamwambia ati Harmonize TZ, pole atakwisha, akaweka vimoji vya kucheka. By the way, hii inadhihirisha kabisa kwamba Harmonize sasa hivi yuko kwenye mahusiano na alikuwa anambembeleza mtoto mzuri. That's why katika ile party ambayo mimi niliweza kukusogezea hizo clip hakuweza kuattend kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye Insta story yake akasema, "I'm going to buy this car to someone daughter and sing for her when I'm coming back." Aka kimoji cha mtu ambaye ameweza kuvaa maski, lakini pia akaweka kimoji cha matarumbeta, alafu akaweka kimoji pia cha makopa mawili kwamba hiyo issue ambayo imeweza kutokea hapo kwenye hiyo familia, kwa sababu alipost clip ya video kwamba mtu amekuwa surprised, amenunuliwa kaa na vitu vingine kama hivyo, so akaonyesha kwamba naye anataka afanye hivi kwa mtoto wa kike mmoja hivi huko Bongo Bongo. Sasa sisi tunajua Harmonize bwana huwa anatupromise, at the end of the time anafanya kweli, hata sometimes anaweza pia asifanye kweli, lakini sisi tunaanza kuamini kwamba it will be the truth. Lakini pia akaweza kutupostia pia ile ndinga Cadillac ile ambayo tuliona ameweza kununua na ilikuwa ina plate name ya kwake Harmonize. Watu wanauliza, je, amekodisha kwa ajili ya kuzunguka nayo huko Marekani ama ni ya kwake kabisa? Sisi hatuzungumzi sana, tunataka tu tuone action na tuone basi akifanya kweli, kwa sababu ametupromise na sie basi tuko na subira. Yes, tuna subira, tunasubiri tuone hivi vitu, je, vitatokea kweli ama itakuwa ndio ile tu kuyeyushwa yeyushwa na bla bla na maneno kibao. Lakini si all the best kwake Harmonize kwa movement ambazo anazifanya, all the best kwa mahusiano mapya ambayo anayasogeza. We wish kama ingekuwa ni kweli mrembo huyo anatoka hapa kibongobongo, kwa sababu tumeelewa caption inajieleza na imejitosheleza, lakini pia inaonyesha kwamba yuko single tena. Asijejua sasa atakuwa ameingia kwenye penzi na mtu aina gani, kwa sababu tunajua alikuwa kwenye mahusiano na watu wote maarufu kama tuliona kwa Sarah Michelotti, tukaona pia kwa Jacqueline Wolper, lakini tukaona pia kwa Kajala. Wote hao walikuwa ni masocialites, wana umaarufu wao tayari katika mitandao ya kijamii, wana miles zao, ni watu famous na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa tunasubiri tuone this time around ameingia na nani tena kwenye mahusiano mapya. Na just remember kwamba alisema mahusiano yake sasa hivi yatakuwa ni mahusiano na ndoa na sio tu kudate kwa sababu ana date. Itakuwa ni mahusiano ambayo ataanzisha kwa target moja tu ya kufikia ndoa, na atamfanya huyo kuwa mama watoto wake ambao watajaliwa tena inshallah baada ya Zuu ambaye ni mtoto ambaye anakula bata sana na baba yake, na ni mtoto ambaye kadri siku zinavyozidi kusogea tunajidhihirishia wenyewe kwamba ni mtoto wa Harmonize. Mimi ni Tatina wako Nia, na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.